Asante na karibu tena katika chaneli yako pendwa ya Bongo Choice Online, na kama bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Kuna video moja ya Zari ambayo imesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha Zari bado yupo hospitali kwa matibabu zaidi. Sasa swala kubwa zaidi ni kuhusiana na ugonjwa wake. Mange Kimambi aliwahi kuja live na kudai kuwa Zari kitu ambacho kinamsumbua ni yale masajari ambayo ya kuongeza mashepu ambayo ameyafanya kwa sasa hivi yanamuumbua na yanaendelea kumtesa kwa kiasi kikubwa sana. Sasa mwanamama Zari mpaka dakika hii basi yupo hospitalini ambapo matibabu yake bado hayajakamilika na ndiyo maana hajaweza kuruhusiwa. Sasa baada ya hiyo video kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wameongea maneno mengi sana mbalimbali, lakini watu wengine wakiwa wanamcheka na wengine wakiwa wanampa pole, kwani wasanii wengi wamekuwa wakiitumia namna ambavyo ya kuongeza mashepu, wanafikiri ni ujanja au vile wanafikiri ni kitu cha kuwafurahisha wanaume, lakini hicho ni kitu kibaya sana, kwa sababu Zari kimemuumiza kwa kiasi kikubwa, kwa sababu mpaka dakika hii yupo hospitalini na anaugulia maumivu makubwa na anajutia sana kufanya ile surgery ya kuongeza shepu. Lakini pia unaambiwa mwanadada Zari basi aliwahi kufanya surgery ya sura pia, yani sura yake kwa sasa hivi isingetakiwa kuwa hivyo kama ya binti wa miaka 18, angetakiwa iwe tofauti kidogo. Sasa ukimwangalia Zari ni mtu ambaye watu wengi wamemsifia kwenye mitandao ya kijamii kuwa ni dada ambaye hazeeki. Sasa sio kama hazeeki, basi Zari kuna madawa ambayo alikuwa akiyatumia ambayo madawa hayo yalikuwa yanamsababisha makunyanzi hayatokezi kwa wakati, lakini pia shepu lake ni la Uturuki, yani ni la kufanyiwa upasuaji, ambapo baada tu ya kufanyiwa upasuaji shepu lake likaonekana wazi kuwa ni mdada mrembo sana, lakini kumbe shepu lake ni feki na alifanyiwa upasuaji na ndiyo shepu lake likatokea hivyo. Sasa kwa sasa hivi ni kitu ambacho Zari anaonekana kukijutia kwa kiasi kikubwa sana, na ndiyo maana ameamua kushare hiyo video akiwa hospitalini. Ni kama tu anawaasa watu wengine ambao bado hawajawahi kufanya upasuaji wa kuongeza mashepu, yani hicho kitendo sio kizuri, lakini pia waache mara moja, kwa sababu madhara yake ni makubwa sana, kwa sababu Zari mpaka sasa hivi anaendelea kupata matibabu kwa sababu haijajulikana uwezekano wa kurudi katika shepu lake la kawaida upoje. Je, kuna uwezekano wa Zari kurudi katika shepu lake la kawaida au huo upasuaji wa kumuongezea shepu ambao umefanyika kwake umemwathiri kwa kiasi gani? Hicho ni kitu ambacho Zari ameendelea kukijutia, na hiyo video ambayo imesambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha akiongea kwa huzuni sana akiwa hospitalini yeye pamoja na watoto wake, basi inahuzunisha kwa kiasi kikubwa, kwa sababu Zari amekuwa mwanadada ambaye ni mpambanaji sana, lakini surgery au upasuaji wa kuongeza shape ndio kitu ambacho kinammaliza na kinamsababisha ajutie kwa kiasi kikubwa sana. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia nikukumbushe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, ama ciao.